Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na wasanii wote worldwide. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuelewa ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpa hofu kubwa sana Diamond Platnumz Simba, kwa sababu ni kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akielewa kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikitaka katika maisha yake, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba mtalaka hatongozwi, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch ni vitu viwili tofauti sana. So tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia wamekuwa wakiwa na dream zao, lakini pia wamekuwa wakiheshimika kwa kila kitu. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na heshima kubwa sana na kila mtu amekuwa akimuhitaji Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa serious katika kazi zake, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kushindwa kwa chochote kile katika ufanyaji wake kazi, kwa sababu kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akichakalika, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni jinsi gani ambavyo amekuwa akijitahidi kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akihakikisha kwamba aweze kumove on na maisha yake yaweze kwenda, lakini pia kila kitu chake kiweze kusogea. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo ni vya tofauti sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini juu ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia asingeweza kuamini juu ya Diamond Platnumz. So kila mtu lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Diamond Platnumz lazima aingie hofu kutokana kwamba kila kitu ambacho amekuwa akimtarget Tanasha Donna Oketch kimekuwa hakiwi, kimekuwa hakifanikiwi, na hii yote ni kwa sababu tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli amekuwa strong enough, lakini pia amekuwa mmoja kati ya mtu ambaye amekuwa akijaji sana, lakini pia amekuwa akizingatia kwa kila kitu ambacho, ama amekuwa psychologist, kwa sababu amekuwa akimsoma Diamond Platnumz kwamba ni mtu wa aina gani, kwamba ni mtu ambaye angeweza kukuchezea tu na angeweza kukuacha kwenye mataa. So Tanasha Donna Oketch hajataka hilo litokee twice, wala hajataka hii ya mambo hayo yawe mengi sana, lakini kila kitu kimekuwa kikionekana sawia, lakini kila kitu kimekuwa kikionekana kikiwa fresh kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tunajua ni mtu wa aina gani. So bwana, hofu lazima itande, hofu lazima iwe nyingi sana kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akijiuliza maswali mengi sana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakisumbua sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akijiuliza kila kitu kwamba Tanasha Donna Oketch why amekuwa akifanya vitu kama hivi hapa, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimpa maswali mengi sana Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz angeamini kabisa kwamba muda tu ambao angeweza kuachana na Tanasha Donna Oketch basi wasingeweza kukaa sana, basi kila kitu kingeweza kuwa fresh, kila kitu kingeweza kuwa sawa, lakini bwana vitu havijakuwa kama vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuthink, bali mambo yaliendelea kuwa magumu na kila kitu kiliendelea kuwa kigumu sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. So bwana, kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch anataka vitu vya kueleweka, yani sio eti ili mradi kila kitu kiwe vile tu ambavyo mtu angeweza kumchukulia poa au namna gani vipi, bali Tanasha Donna Oketch anataka vitu ambavyo viko straight na kila mtu afanye vitu ambavyo vimekuwa vikionekana wazi kabisa kwamba bwana hiki ni hiki Na kile ni kile. Lakini swala ambalo Tanasha Donna Oketch hataki ni vile ambavyo yeye angeweza kuonekana mjinga hali ya kuwa yeye sio mjinga. So kila mtu lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa aina gani na ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa hawataki nini kwa upande wake. So tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufanya vitu vingi sana kwa upande wake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye amekuwa akijimudu na angeweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kumhelp katika maisha yake yeye, wala si mtu mwingine tena. So bwana, Tanasha Donna Oketch misimamo yake sometimes inamfanya aonekane kuwa ni jeuli, lakini pia anaonekana pia ni mchukutu. Lakini lazima tujue tu kwamba kila mmoja lazima aheshimu kila kitu ambacho ama kile kitu ambacho kila mmoja angeweza kukifanya. So kwa upande wa Tanasha Donna Oketch lazima tu ujue kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo yake na wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kupelekeshwa katika maisha yake, bali Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wako very very strong, lakini pia wamekuwa hawakubaliani kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakiona kabisa hakipo sawa. So Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya chochote kile ili mradi tu kila kitu kiweze kwenda sawa. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa kikifanya always, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana na kuonekana ni mwanamke wa thamani, lakini pia ni mwanamke mwenye kujiamini sana. So bwana Tanasha Donna Oketch inabidi aendelee kufanya hivyo hivyo kwa sababu ni kama vile kusema za ukweli Diamond Platnumz amekuwa haelewi sasa mbinu gani ambayo anaweza kufanya ili aweze kumwini Tanasha Donna Oketch, bali kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kama vile kimekuwa hakifanikiwi, ni kama vile kimekuwa hakiendi kama vile Diamond Platnumz alivyoweza kukipanga. So kitu hicho hapo kimekuwa kimgea credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia amekuwa akiaminika kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So kitu rahisi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch kuweza kumwini Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kufanya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu kama ungekuwa ungefanya vile vitu ambavyo ungeweza kumvimbia Diamond Platnumz hali ya kuwa wewe haujiwezi na wala hauwezi kufanya kazi kwa bidii, basi ingekukosti wewe na mwisho wa siku ungeweza kuchekwa, kwa sababu ukishakuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz basi ujue na wewe pia ni star. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho unaweza kudrop hapo chini? So unaweza kuandika comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho unadhani kipo sawa katika chini ya video yako hapo chini. Lakini pia hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako. Lakini pia bwana, ukiweza kulike, kushare, pia utakuwa umetisha sana, kwa sababu bwana sisi tupo hapa kwa ajili yako. So usisahau bwana kufanya hivyo vyote ambavyo nimeweza kukuambia.